Kwa Yesu, na tuko mwishoni mwa mwaka. Tamani umalize mwaka ukiwa umeokoka. Kuokoka sio ushamba, kumwamini Yesu sio ushamba. Tengeneza mambo yako, uweze ukajua mwaka unamalizikishaje katika njia ipi katika maisha yako. Nataka niseme tu kwamba mwaka una mambo mengi. Mungu amekulinda mpaka leo, maana yake utengeneze, sio kwamba uendelee kubaki katika dhambi, sio kwamba uendelee kubaki katika uharibifu. Leo tuko mwishoni wa mwaka, tumebaki na siku chache sana tumalize mwaka. Watu wa Mungu, sikia neno hili jioni leo ya kwamba Yesu anakupenda. Tamani uokoke, tamani muamini Yesu, tamani mruhusu Yesu aingie ndani yako. Yesu anakupenda sana. Vuka mwaka ukiwa na Yesu, vuka mwaka ukiwa umeokoka, vuka mwaka ukiwa umetengeneza dhambi zako. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Usifiche dhambi zako hizo, zilete kwa Yesu. Hata kama umetenda dhambi kiasi gani, Yesu atakusamehe. Hakuna dhambi kwake inayomshinda. Na Yesu akasema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Inawezekana una magonjwa, inawezekana kuna wachawi wanakutesa. Njoo kwa Yesu. Yesu akufungue, akutoe kwenye gereza hilo, akutoe kwenye dhambi ya ulevi, akutoe kwenye dhambi ya ushoga, akutoe kwenye dhambi ya usagaji. Liko tumaini kwa Yesu, liko tumaini, liko tumaini la uzima. Tumaini la uzima ni kuokoka. Haleluya, haleluya, ndugu zangu, tumaini la pekee ni kuokoka. Ndugu zangu, nataka nisema kwamba Yesu anawapenda sana. Liko tumaini lenye uzima. Hata kama unasafiri, ipo safari ya kwenda mbinguni. Tamani ukiwa umeokoka. Hata kama unasafiri, safiri na Yesu. Hata kama unaenda mkoani, nenda mkoani na Yesu. Hata kama unaenda nchi za nje, safiri na Yesu. Usiende peke yako, mwana wa Mungu, usiende peke yako, usisafiri peke yako. Tamani umwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu atawale njia zako, Yesu atawale mwenendo wako, Yesu atawale mipango yako. Yesu akiingia ndani yako utaliona tumaini lenye uzima. Lakini cha kwanza, tengeneza mambo yako na Mungu, tengeneza mambo yako, mwamini Yesu leo awe Bwana na Mwokozi, aokoe maisha yako. Maana nyakati tulizonazo ni nyakati za siku za mwisho. Dunia haieleweki, dunia haieleweki. Upendo watu wengi umepoa. Leo wanauana ndugu kwa ndugu, leo unashangaa watu wanachukiana ndugu kwa ndugu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nisikilize unanisikia, ya kwamba Yesu anakupenda.
Kama kawaida tunamchukua mchungaji hapa.
Haleluya, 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 haleluya. Sikia neno la Bwana. Yesu anakuita, liko pendo kwa Yesu. Yesu akasema, njooni kwangu nyote wenye kulemewa na mizigo.
Anaweka kwenye akaunti yake.
Yesu akatatua mizigo yako, atatua mizigo yako hiyo, atatua mizigo yako hiyo, mizigo hiyo iliyokulemea iwe dhambi, ilete kwa Yesu.
Je, unaenda Songea? Hii inaenda Dar. Eh.
Yesu atakusamehe na afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Unataka uende wapi?
Usalama wa kufanikiwa katika mambo yote ni kuokoka.
Ah, lazima uchangie kidogo.
Usalama wa kufanikiwa katika mambo yote ni kumwamini Yesu. Yesu akiingia ndani yako, dhambi inakufa, dhambi inakufa.
Sasa hapo unaenda ofisini pale.
Yesu akiingia ndani yako, dhambi inakufa.
Ofisi ile pale.
Mwamini Yesu leo.
Hiyo hapo.
Haleluya, haleluya.
Wanakoenda watu hapo, yeye ndo waelekeze. Amen.
Nataka niombe sasa, kama kuna watu wanahitaji msaada wa maombi, na mimi natamani kuombee. Inawezekana unasafiri, unaumwa, ni mgonjwa au kuna changamoto, bali natamani niombe kwa ajili yako. Natamani ungana maombi yanapoenda kuomba, maombi pia ambayo yatatusaidia tuvuke mwaka salama. Natamani niombe kwa ajili yako. Mungu uliye hai, asante kwa wakati huu, asante kwa watoto wako waliosikia neno hili. Wapo wengine ni wagonjwa, naomba Yesu waguse, waponye. Wengine wanapitia changamoto mbalimbali. Mungu tunakushukuru tukiwa mwishoni mwa mwaka, naomba watetee watoto wako. Wengine wamefungwa na nguvu za giza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wengine wamefungwa na mapepo na magonjwa na mizimu ya ukoo, ikawajia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, watetee watoto wako. Wengine wanapitia vita kwenye maisha yao, vita kwenye ndoa, vita kazini, vita kwenye biashara, vita katika mipango yao. Mungu, watetee watoto wako, ninawasogeza mikononi mwako katika jina la Yesu. Natamka baraka kwao, natamka neema kwao. Mungu, tazama wakati huu tukiwa mwishoni mwa mwaka huu, mwaka 2024, tunapoelekea mwaka 2025, naomba Mungu tetee watoto wako. Naliweka hata taifa letu la Tanzania, naweka viongozi wake.
Tanzania na wananchi wote wa Tanzania wa makabila yote katika jina la Yesu. Mungu kaonekane Bwana, tawala Yesu katika jina la Yesu. Bwana watembelee, ninaweka mikononi mwako Mungu kaonekane. Mungu usinyamaze, usinyamaze kwa baba huyu, usinyamaze kwa mama huyu, usinyamaze kwa kijana huyu. Wengi wanapita katika mapito, wengine wanapita wamelemewa na dhambi. Mungu waokoe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Rimasakarabayandereva rapakosika katika damu ya Yesu. Yesu waguse wanao, gusa afya zao, gusa maisha yao, gusa roho zao. Bwana tazama Yesu, Yesu angalia, wengine wamelemewa na ulevi, wengine wamelemewa na ujambazi, wengine wamelemewa na ushoga, wengine wamelemewa na ushagaji. Yesu wasaidie, Yesu watetee, okoa roho za watu hawa, okoa nafsi za watu hawa katika jina la Yesu.